Mwandagasi,
Naam, Mr. Benson Mwakilembe.
bila shaka uko vyema.
Huku tunamshukuru Mungu, tuko vizuri.
Unasemaga tunamshukuru Jalia.
Tunamshukuru Jaalia. Maana yeye ndo anaendelea kutupa jaali.
Ehe,
Maana unajua Mwakilembe hichi ni Kibantu bwana.
ehe, ndo napendaga sana hapo ukiongea.
Maana kuna watu wanaweza wakahisi oh, mbona huyu naye ameanza kuongea Kiarabu? Hapana. Hiki ni Kibantu. Kwa nini anaitwa Jaalia?
Eh,
Mungu ana majina mengi Mwakilembe.
ehe, ni kweli.
Wanamwita wengine Munuhungu, wengine wanamwita Mulungu, wengine wanamwita Umungu, wengine Jaali, wengine Jaalia.
Mhm, mm, mhm, mhm.
Kwa nini anaitwa Jaalia au Jaali?
Eh,
Kwa sababu anatujalia, kutujalia na anatutakia mema, anatupa yaliyo mazuri.
ndiyo, sawa sawa
Ni mambo tu ya Kibantu Mwakilembe haya.
sawa sawa.
Ndio.
Mimi ni nakushukuru kwa sababu bado tunaendelea na uchambuzi bado wa ulimwengu namna unavyoenda, pamoja na mambo mengi, lakini sasa hivi bado tupo tunaangalia mgogoro wa Urusi na Ukraine, na mtu mmoja alijaribu kuuliza kwa nini mmejikita sana huko wakati ninyi ni Waafrika.
Ndio. Ndio.
Nikasema yani wewe ukikwepa huu mjadala wa Urusi na Ukraine, maana yake wewe hata Uafrika hauujui kabisa.
Ndio.
Sasa tumeona kansela wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz aliongea wakati akihutubia bunge la Ujerumani kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi amefeli kwenye malengo yake yote ya kivita Ukraine.
Ndio. Ndio. Amefeli.
Akayataja machache, akasema la kwanza alifikiria kuitawala kijeshi Ukraine ndani ya siku chache, lakini amefeli vibaya mno.
Ndio.
Hilo ni la kwanza. Akasema la pili, alitegemea kuigawa Ulaya vipande vipande katika jitihada za kuisaidia Ukraine, amefeli vibaya.
Ndio.
Akataja la tatu, akasema alitegemea zuio la uuzaji gesi lingeirudisha nyuma Ulaya, amefeli vibaya mno. La nne akasema vitisho vyake ndo kwanza vinazisogeza nchi jirani na Russia karibu na Ulaya na NATO.
Ndio.
Tano akasema tokea Februari 24 Ukraine imesimama vilivyo na kuionyesha Urusi kuwa haina haki wala nguvu kufanya lolote ndani ya Kyiv na Ukraine. Haya ni mambo matano au mambo machache kati ya mengi aliyoyaongea huyu bwana Olaf Scholz, kansela wa Ujerumani huyu. Sasa hizi propaganda tutaenda nazo mpaka lini?
Wanasema amefeli vibaya mno Vladimir Putin, amefeli vibaya mno.
Ehe,
Ni kweli, huenda pia amefeli kulingana na jinsi wao wanavyoona, kwa sababu katika hizi siasa za ulimwengu hizi na viongozi wengi wa Urusi ama wa Umoja wa Ulaya, sana sana wamekuwa waimba mapambio sasa hivi.
ehe, mm, mm, mhm,
Ni watu ambao wanaimba mapambio. Anaweza kaamka huyu akaongea lile, akaamka yule naye akaongea lile, akaamka, yani kila mtu sasa hivi anaongea lwake.
ehe,
Ukimwangalia Biden anaongea lwake, ukimwangalia ndio huyo Scholz anaongea lwake, ukija huku akina Sunaku huku sisi Sunaku wanaongea lwake, ukienda kule na anasema amefeli. Ni kweli, kwa sababu kufeli kwake Vladimir Putin kumetufundisha mengi.
ah, mhm,
Kufeli kwake yeye kumetufundisha mengi, na ni wazi kwamba wanasiasa, ndio maana wanasiasa mani Mwakilembe huwa ni waongo sana.
mm, ndio,
Wanasiasa hawawezi kusimamia ukweli. Wanasiasa ni watu ambao wanaficha ukweli.
eh,
Anaongea hivyo ili kuwahadaa watu wake mwenyewe, anawadanganya Wajerumani wenyewe, anaidanganya dunia mwenyewe kama amefeli, lakini katika uhalisia hajafeli, katika uhalisia amefanikiwa.
mhm, mm, mm, mm,
Yaani wewe ukiona wazungu wanaongea kitu, wewe weka kinyume chake.
ndio,
Ukiona wazungu wanaongea kitu, wewe weka kinyume chake, kwa sababu wao anaweza akakutetea hapa akamwambia Putin amefeli. Amefeli wapi?
mhm,
Amefeli wapi? Umoja wa Ulaya umegawanyika, Mwakilembe, umegawanyika, na sio kugawanyika, unajuta.
ndio, kulianzisha,
Yaani sio kama wamegawanyika, wanajuta kulikoroga.
mhm,
Wanasema zege huwa hailali. Sasa wamelikoroga wakasahau kwamba zege huwa hailali, wakaiacha imelala.
eh, ehe,
Sasa zege imelala, imeganda. Zege imeganda ngumu mno. Sasa Mwakilembe, kama Urusi amefeli, sawa?
mhm,
Kama Urusi, mbona uchumi wa Ulaya umeyumba?
ndo hapo sasa.
Sio mimi tena, ni wao wenyewe kwa taarifa zao wenyewe. Bloomberg ni wao wenyewe, Benki ya Dunia ni wao wenyewe.
Wenyewe huwa wanatoa ripoti kila siku, ni wao wenyewe kwamba jamani, gesi, mfumuko wa gesi umepanda, ni wao wenyewe, sio sisi. Mbona mfumuko wa maisha barani Ulaya umekuwa ni mgumu mno, na hata ndugu zetu ambao wanaishi huko wanatuambia kwamba jamani, huku Ulaya mnavyochambua tunaona huku Ulaya mambo ni magumu, mambo ni magumu Mwakilembe.
Ni ukweli.
Sasa amefeli wapi? Uchumi umeshayumba, umedorora, na Uingereza imekuwa taifa la kwanza duniani kutangaza kuporomoka kwa uchumi wake.
Ndio.
Amefeli wapi? Na India, huyo India ambaye kama wao wameungana kitu kimoja, mbona katika baadhi ya mataifa yamegoma kumwekea vikwazo Urusi ndani ya Umoja wa Ulaya?
Ehe.
Yupo Uturuki pale, kwa Uturuki yuko wapi?
Mhm.
Yuko Serbia pale, wewe Serbia yuko wapi? Yupo Austria, Austria yuko pale, yuko wapi?
Mhm.
Hivi ninavyoongea leo hii Switzerland wamegoma, Uswizi hawa wamegoma kumwekea vikwazo Urusi. Hivi ninavyoongea leo mataifa zaidi ya matatu yameongezeka, wamepinga kumwongezea vikwazo Urusi kwa sababu vinaumiza wao wenyewe.
Eh.
Sasa kafeli wapi?
Mhm.
Eti Mwakilembe.
Ndo mambo ya Olaf Scholz huyo kansela wa Ujerumani huyo.
Sasa amefelije
Eh.
wakati majimbo manne eti tangu Februari 24.
Mm.
Februari 24 nini kimetokea? Majimbo zaidi ya manne yote yamechukuliwa na Urusi. Sasa kafeli wapi? Au ataka afanikiweje? Achukue nchi nzima?
Nafikiri wao walitaka achukue sijui ni nchi nzima.
Achukue nchi nzima apeleke wapi? Ashasema hawa ni ndugu zetu.
Eh.
Angeamua kuua watu angeua wote tu.
Ndio.
Sasa hivi anashambulia vinu vya nishati, anapiga. Angeamua kuua angeua tu wote.
Mm.
Amechukua majimbo manne, amechukua kile ambacho ni cha kwake. Mbona wameshindwa kuyakomboa majimbo manne tangu Februari 24?
Mhm.
Kama mbona wasema wamefeli? Sasa kama amefeli, mbona majimbo mpaka sasa hivi manne yako upande wa Urusi?
Mm.
Kama amefeli, mbona wameshindwa kuondoa vikosi vya Urusi ndani ya Ukraine?
Mhm.
Amefeli. Maana mpaka sasa pale Ukraine wana vikosi viko pale vya Urusi.
Eh, ni kweli.
Huko vikosi vingi vimejaa pale vya Urusi.
Mm.
Mbona ameshindwa kuviondoa kama amefeli? Amefeli wapi? Mbona mgogoro huu umesababisha mpaka baadhi ya viongozi duniani kujiuzuru?
Mhm.
Italy tumeshuhudia kule Italy.
Eh.
Tumeshuhudia hapa wapi? Hapa Uingereza.
Mhm.
Boris Johnson aka Bojo amejiuzuru.
Eh.
Tumeshuhudia baadhi ya mataifa pembeni huko wakina Gotabayo wamejiuzuru.
Na Uingereza ni na Uingereza ni mawaziri wakuu wawili wamejiuzuru.
Mawaziri wakuu wawili kwa ndani ya siku 45 tu.
Ehe.
Katika historia ndani ya siku 45 wamejiuzuru wawili. Sasa wamefeli wapi?
Mm.
Na changamoto kubwa ni mgogoro wa kiuchumi na kuwa na sera mbovu, kuwa na viongozi ambao wana sera mbovu.
Mm. Mhm.
Sasa hivi tumeshuhudia pia maandamano Ulaya nzima. Hasa wamefeli wapi?
Mm.
Au yeye maandamano haonaje?
Anajitoa ufahamu.
Maandamano huwa haonaje?
Nafikiri anajing'oa ufahamu huyo.
Viongozi wanapigwa makofi hadharani, Mwakilembe anasema wamefeli.
Eh.
Viongozi wanapigwa makofi hadharani, wakina Emmanuel Macron. Ulisikia hiyo Mwakilembe?
Eh, ndio.
Anaongea ujinga akapigwa makofi hadharani. Sasa kafeli wapi? Kafeli nini?
Ehe.
Kama inafika hatua watu wanaandamana karibia mpaka sasa hivi Ufaransa, Ujerumani, kote wanaandamana huko. Sasa wamefeli nini?
Eh.
Wao ndio wamefeli.
Aha.
Kwa sababu wamepeleka pesa nyingi sana. Inawauma, wanaumia, wanajifariji tu. Mtamaji Mwakilembe hakosi kutapatapa.
Mm.
Mtamaji anapokufa lazima anatapatapa tu.
Mhm.
Na mkuki kwa nguruwe kwa binadamu huwa ni mchungu. Unapona unaanza kutoka unaongea mmoja mmoja na
Mm.
bado Mwakilembe. Watatoka wote.
Aha.
Wataongea yote. Wanatapika yote. Na huyo Scholz huyo naye nchi imemshinda.
Mm. Mm. Mm.
Na Mwakilembe nikwambie ukweli. Utafiti umeonyesha kwamba kama Wajerumani wangepiga kura leo hii, ni kwamba wasingemchagua huyo kiongozi wa sasa, wasingemchagua.
Mhm. Eh.
Kwa sababu hakubaliki hata kidogo.
Mhm.
Kwa sababu hawamtaki hata kidogo, hata bure hawamtaki.
Mm.
Uchumi wa Ujerumani unashuka, unaporomoka.
Ndio.
Makampuni yamefungwa barani Ulaya kote. Mabenki yamefilisika kote. Sasa amefeli wapi?
Aha.
Ni kwa sababu tu Ujerumani ndo nchi ambayo imeathirika pakubwa.
Eh, eh.
Ujerumani lazima aongee hivyo. Lazima atoke ashike mic aongee hivyo Mwakilembe. Na mimi nisingetegemea kwamba kiongozi yote yule kutoka Ulaya aseme kwamba eti Urusi kafanikiwa.
Ehe.
Nisingetegemea hiyo.
Eh.
Ila aliyesema kwamba kumbuka Zelensky, hii ni mikopo tunakupa.
Eh. Aha.
Kumbuka Zelensky, hii ni mikopo tunakupa.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa makini, jiandaa, hii ni mikopo. Huyo kaongea ukweli.
Eh.
Ujerumani ndo nchi ambayo ndo mnufaikaji mkubwa Mwakilembe, mnufaikaji mkubwa wa gesi kutoka Urusi, mnufaikaji mkubwa wa mafuta kutoka Urusi, mnufaikaji mkubwa wa nafaka kutoka Urusi, mnufaikaji mkubwa wa mambo mengi za kutoka Urusi, Ujerumani.
Eh. Eh.
Lakini sasa hivi Mwakilembe, Ujerumani hii ya leo ndio mwathirika namba moja Ulaya.
Mhm. Mm. Mhm.
Mwathirika namba moja Ulaya ni Mjerumani.
Ndio.
Hakuna gesi tena, bomba limefungwa la kwanza, bomba likafungwa la pili, hakuna gesi, hakuna mafuta, hakuna nafaka, hakuna kitu chochote kutoka Urusi kuingia Ujerumani, hakuna.
La pili. Mm.
Sasa wanahangaika, watafanyeje?
Mhm.
Hawana pa kwenda. Wameenda Katari tu kuomba gesi, haitoshi. Wasema oh, tutaishi tu. Wameomba gesi kutoka Canada, ni gharama ni kubwa.
Eh.
Omba gesi kutoka Marekani, gharama ni kubwa, kwa sababu uchumi unayumba kila siku.
Ndio.
Lakini vile vile Ujerumani huyu huyu, utakumbuka Mwakilembe, kipindi cha Angela Merkel.
Mm.
Angela Merkel kipindi yeye anaongoza Ujerumani, katika uongozi wake ndio aliyejenga bomba la nini?
Mhm. La gesi.
Bomba la gesi kutoka lile la Nord Stream 1 na 2.
Mm.
Kwa nyakati za Angela Merkel amekuja kiongozi Mfahamu Yusufu anahangaika na Putin na Urusi. Nasema hivi, wangekuwa na uwezo Ujerumani wasinge na Mwakilembe mwanzoni Ujerumani huyu mwanzoni kabisa alikuwa ni mpole tu, alikuwa amepoa tu, mpaka Umoja wa Ulaya ukasema Ujerumani vipi?
Eh. Eh. Mhm. Eh.
Mbona umepoa Ujerumani, amka!
Aha.
Kwa nini umepoa? Ujerumani anaweza kuchukua hatua mwishoni kabisa, kwa sababu alikuwa hajajua Marekani anampressurize, anampampu, anamjaza ujinga, anamjaza ujinga, akaingia kingi.
Mm.
Sasa mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Mwana kulipata.
Mambo ndivyo yamekuwa magumu jinsi huko huko Ulaya. Sasa Mwakilembe, ya kwamba eti vitisho vya Urusi havijafua dafu, havijafua dafu.
Eh. Eh.
Mbona wanahangaika?
Eh.
Mbona wanambwela mbwela?
Aha.
Mbona wanakaa vikao kila siku, vikao haviishi kila siku Mwakilembe?
Eh.
Kila siku wanakaa vikao wale watu kumjadili Urusi, kumuongelea Putin kila siku.
Eh.
Kama kutoka Februari 24, 24 wapi mpaka sasa hivi uchumi wa Ukraine umekufa na uchumi wa pia umekufa na uchumi wa dunia umekufa na Afrika pia huku tujiandae kisaikolojia.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo dunia imegawanyika, eti haijafanikiwa. Umoja wa Ulaya tumekuwa kitu kimoja. Kitu kimoja na nani? Na nani? Mbona mataifa ya Afrika hayajamwekea vikwazo Urusi?
Mhm.
Mmekuwa kitu kimoja nyie na nani?
Eh.
Mbona mataifa ya Afrika ya Amerika Kusini hajamwekea vikwazo Urusi?
Mhm.
Hawa tumekuwa kitu kimoja, tumeungana zaidi. Umeungana na nani?
Eh.
Mbona mataifa Mashariki ya Kati hawajamwekea vikwazo Urusi?
Mm.
Hawa tumekuwa kitu kimoja. Umekuwa kitu kimoja wewe na nani? Sema nyie manyang'ao mmekuwa kitu kimoja.
Mhm. Yeah.
Kama manyang'ao sasa mmekusanyika na unyang'ao wenu mkaa kitu kimoja, lakini asizungumzie wingi.
Kimoja. Aha.
Na baadhi ya mataifa hapo Ulaya makelele kwa kitu kimoja.
Eh.
Unasikia Hispania inapiga kelele?
Hapana.
Haujawahi kusikia?
Mm-mm.
Lakini simu iko Ulaya.
Iko Ulaya hii.
Umesikia wanaongelea sana kuhusu vita vya Urusi.
Ah, ah. Sijasikia.
Sasa wamekuwa kitu kimoja yeye na nani?
Hapo sasa.
Mataifa ambayo yapo kimbelembele, yana kiherehere ni taifa la Ujerumani, Ufaransa na Uingereza.
Eh. Eh. Mhm.
Wengine wote wanasingiziwa.
Mm. Mm.
Wengine wote wanasingiziwa.
Mhm.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Naam.
Rahisi tutafafanua zaidi kwa baadaye kidogo.
Eh.
Kitabu chao cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika bado kipo sokoni, na kitabu chao kingine cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu bado pia kipo sokoni.
Aha. Eh. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo bei ni ya mtoto wa mkulima, sawa sawa tuna bure wapate maarifa na taarifa.
Ah.
Ni shilingi 25,000
Eh.
kwa Chimbuko la Ustaarabu na shilingi 30,000 kwa Nyakati Ngumu.
Mhm. Mm.
Watupigie namba 0762 15 50 25.
Mhm. Sawa sawa.
Nikushukuru sana Mwakilembe.
Asante sana.
Haya.